Mpuru Aburi rafiki yangu, sasa wewe sema kwa sababu wewe ndio mbunge wa hapa.
Haya. Moto wa Ruto moto. Moto wa Rigathi moto. O moto wa Unda moto. O moto tigania moto. Asetani anainama, anainuka, akaangalia, akaona Ruto akatoroka. Huyo. Haya. Antu betu batiganĩtie wĩ babega. Kwanza wacha niseme asanti kwa Mheshimiwa Rais. Nabuthikire ipo na ndomba. Wacha niseme asanti kwa Mheshimiwa Rais. Nilijuana na Mheshimiwa Rais 1997 akiwa member of parliament, nilikuwa councillor. Nikatoka hapa nikaenda kwake Turbo. Akatoka Turbo 1999 akaya hapa kwetu Havana, akakula chakula ya njae, akasema hii njae ni nyeusi sana bwana. Eh? Alafu rais, nikukumbushe, unajua lazima sisi wanasiasa tujue kusema asanti. Kazi yetu ni kuombaomba. Lazima tuseme asanti ndiye akubali kuombwa. Si ni kweli? Eti ya kwamba Mheshimiwa Rais ulikuja hapa ukajenga Kamethega House yote mzima. Mheshimiwa Rais, mlipopata serikali mwaka wa 2013 ulikuja hapa kwa district yetu mpya ambaye nyumba iko pale juu ukaweza kutujengea. Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatupatia AP Sports Center. Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatupatia TTI. Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatupatia title deed ya Adhwana. Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatupa title deed ya Ntwambori. Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatupatia title deed ya Thinga, Adhaja, Kitharene na Borehe. Mheshimiwa Rais, lazima tuseme asanti kwa kazi unafanyia Wakenya. Mheshimiwa Rais, hakuna maana kuwa na kuombaomba lakini sikwambia asanti, hakuna. Lazima nikwambie asanti. Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuletea Kengen kule Muthara ikapingwa. Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatupatia title deed ya Thinga, Adhanja, Kitharene na Borehe kule Muthara. Nataka nikushukuru. Katema Loi. Tomushekera nkatho. Tomushekera nkatho. Ibana bakuwashekera nkatho. Weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Wanasema niseme asante nisiombe. Wanasema niseme asante kwa sababu mimi najua ile kazi umefanyia wananchi kwa ground. Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa umetuwekea barabara ya Mulika Dhananto Mulika Road, umeweka mpaka imeisha, tuliona wewe pale. Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatupatia barabara ya Mikindori Kunati Katithina Road ukafungua. Na wakati huu najua eti ya kwamba hiyo barabara umerevoke, ile contractor alikuwa ni mzembe, ukaweka kando, umleta mwingine mpya, baada ya miezi miwili tutakuwa pale kwa ile barabara. Mheshimiwa Rais, mimi nikihesabu kazi ambayo umefanyia Watigania siwezi maliza unless niandike listi kubwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi sikuwi kukuomba kitu na kuambia asante. Mheshimiwa Rais, unakumbuka kuna uwanja yetu tumetangaziwa na Bwana Rigathi. Rigathi ametangaza mara mbili ya kwamba hii kiwanja ya Mikindori hii iwe fence, tunaongeza stadium. Si ni kweli loi? Ipo na bau? Mheshimiwa Rais, chakula ya Meru community inatoka Mikindori. Hapa hata kwa ile milima kuna mahindi. Chakula yote ni hapa. Sisi Mheshimiwa Rais hatuna maize and produce stores hapa Mikindori. Tungeliomba kama za kutujengea stores hapa Mikindori tutafurahia. Mheshimiwa Rais, hawa watu unaona hapa, unaona wamenona. Boko Vigera. Bila unaona hivi Mheshimiwa Rais, sisi hatusimbi choo. Sisi hatuna choo ya kupiga maji kwa sababu Mheshimiwa Rais, tauni mzima hii haina maji hata toni moja. Mheshimiwa Rais, kama inawezekana Mheshimiwa Rais, utuwekee maji hapa itakuwa mzuri. Mheshimiwa Rais, yangu sie mingi ni ya kumalizia. Nasema asante kwa market. Nabuthikire. Thoko ni amekidoro ni amporo ani hao. Mheshimiwa Rais, asanti kwa market. Tulipokuwa State House aliniambia kwamba Mpuru mtu Aburi, mimi nakuya kunyaga soko modern. Lakini mtu onge kulangana nganga kwa Mpuru na bana hiyo. Hiyo tumekataa. So Mheshimiwa Rais, mimi yangu nimekuambia ya kwamba kuna market inaitwa, kuna kule kwa kina Munya juu kule Muthara kuna barabara inaitwa Murere Inaitwa Murere Isiolo Road. Hiyo ni barabara ndogo iko na tarmac. Lakini Mheshimiwa Rais, hiyo barabara imeisha completely, huwezi kanyanga tena gari. Na shortcuts kuja hapa. Kuna barabara ya Karama Mbaranga Karase Road. Mheshimiwa Rais, tunakuomba. Kwa hivyo mimi nasema kwamba sababu William Ruto, kothikere, mimi ndio mtu wa kwanza kumleta hapa Tigania East 1999. Na William Ruto, hata ukisikia niko kwa upeo, roho yangu ni wewe. Wele, roho yangu ni wewe. Na tumeongea na Rigathi Gachagua na tumesikizana eti ya kwamba tunaenda sambamba, na kura yangu na watu yangu na sauti yangu ni William Samoei. Na kwa hivyo mimi nikimalizia, Mheshimiwa Rais, uko na list ya huko mahali tunaenda. Kwanza niongee siasa nchi yetu ya Kenya. Mimi nikiwa kiongozi wa Meru ninasema kwamba tunajua kura ilipigwa ya William Ruto na Rigathi Gachagua, lakini unasikia wakora wengine wasenzi wanataka kuharibu serikali yetu 2027. Na sisi tukiwa wa Meru tunajua ya kwamba hii serikali ni ya watu wawili, Rigathi Gachagua na William Ruto. Na tunasema kwamba Mheshimiwa Rais, usiambiwe uongo. Hiyo propaganda inapigwa kule Nairobi upande wa Katanga na upande wa Kinyanyagothie, hiyo ni propaganda ya kuharibu serikali yako. Tuko na wewe na Gachagua usiku na mchana. Na kushindana na Gachagua ama na William Ruto ni kama kushindana na ndovu kunia. Ne magatema, ne magatema, ne magatema. Na antu betu turia turinge ndebe ya William ibukwenda, turinge ndebe ya Gachagua ibukwenda, ibukwenda bou. Na kokwe bwana mheshimiwa, nikia mimi najua unanipenda. Ukweli wa muntu na mendete lui. Mimi sitasahau haki ya Mungu na ngaina kumenya. Niliposhindwa mwaka wa 2017, ngoja bwana ankwere, wacha nimalize. Ngoja uko nyumbani. Wewe ni mtu wangu bwana. Niliposhindwa, uko loi. Niliposhindwa mwaka wa 2017, mtu wa kwanza kunipropose niende East Africa Community alikuwa William Samoei, na yule Gachagua lazima nimlipe deni ya kwamba alinipigia simu akiwa Mathira ya kwamba Mpuru Mtu Aburi na kuja kupigia kura. Na William Ruto akaambia mtu anaitwa yule alikuwa majority leader, akamwambia Duale, tafadhalini, Mpuru akikosa hiyo kiti nafunga mbunge. Hebu mpigeni makofi. Na William Ruto, tuko na wewe, tuko nyuma yako na hapa mbele Mwenyezi Mungu. Hakuna mchezo. Nikimalizia, sisi tuko na Mithika Linturi. Tema loi. Tema loi. Sisi Mithika Linturi anatuendeza mzuri hapa Meru. Ukweli wa mambo. Sisi na Mithika Linturi tunapanga mambo ya agriculture hapa Tigania East na Meru mzima. Mtu mwingine asikuletee mdomo, oh, nge, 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 nge. Hapana. Tuko na Mithika Linturi. Na kinimalizia, niko na MCA wa area hii umuone. MCA wa kwangu. Huyu salimia ukiwa hapo.
Okay.
Panda. Angalia hapo. Okay.
Mheshimiwa Rais, tunakupenda Mikinduri. Mimi sina mengi, umeambiwa na mbunge wangu. Yangu ni moja tu. Nikushukuru kwa sababu ya kuja Mikinduri mara, mara nyingi. Na nikuambia mahali tumesimama si stage. Soko yetu ni town na tuna stage. Tunasimama kwa barabara. Tutafutie stage tafadhali. Mambo ya pili, ya mwisho, ile hospitali yetu ya level 4 haina mochari, haina maternity, haina theater, haina kitu na barabara ni mbaya. Tafadhali, we serve three wards in one level 4 and it has no structures. Tafadhali President, tusaidie, tutashukuru. Asante.
Haya, mpigeni makofi. Na Mheshimiwa Rais, watu wote ni wako. Usiambiwe uongo na mtu. Watu wote ni wako. Awe ni mdogo, awe ni mkubwa, na wewe katika Tigania East, wao walikuwa namba 1 na kura, si ni kweli? Haki ya Mungu alikupigia yote. Nao sisi tusema kwamba tuko na deputy gavana wetu Bwana Mutuma hako hapa, kuja kuja salimiane. Haya, mpigeni makofi, mpigeni makofi, mpigeni makofi, mpigeni makofi. Panda, panda, panda.